Yes, wanasema kwamba muda siku zote umekuwa haudanganyi na muda huu ni muda wa Yanga. Ni kweli Yanga Sports Club ambayo imefanya usajili wa maana na usajili ambao utakuwa wa hakika kwa ajili ya kuweza kupambana na michezo mbalimbali ambayo itakuwa ikishiriki kwa msimu 2019 2020. Sasa hivi ina cheza michezo ama ipo kwenye michezo ya maandalizi kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu mpya, lakini wameweka kambi pale mkoani Morogoro. Hiyo sio taarifa mpya kabisa kwako, ila taarifa mpya kwako ambayo ninayo ni kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga. Nawazungumzia mastaa wapya ambao wapo ndani ya kikosi hicho, Bigirimana pamoja na Maidin Kalengo ambao wameamua kumvutia waya Mwinyi Zahera Fasta na kumwambia kwamba arejee na kikosi ili waendelee kufanya makamuzi kuelekea msimu mpya. Jiunge na wengine ambao tayari wapo kwenye orodha kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizi na information hizi kwa wakati maalum popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tu uwe na bando, basi utakuwa na uwezo ama utakuwa na uhuru wa kuweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Bwana master wengi ambao wamekuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, naweza kusema kwamba uwepo wao umekuwa na mchango mkubwa sana, lakini pia kambini ambako wapo mkoani Morogoro kwa sasa na wakiendelea na makamuzi, master hao wakiwemo pamoja na Isa Bigirimana, lakini pia yupo Maibin Kalengo ambao wamejiunga na timu hiyo ama wamejiunga na kikosi cha Yanga sasa hivi kuendelea kufanya mazoezi, lakini pia umefanya ama wamemfanya kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera kuweza kurejea fasta nchini kwa ajili ya kuweza kuungana nao kwenye mazoezi. Kumbuka kwamba Zahera yuko mapumzikoni nchini Ufaransa na familia yake kidogo kuweza kuwa na ndugu jamaa pamoja na marafiki, na baada ya hapo atarejea kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Sasa masta hao wamemtaka kocha huyo kuweza kurejea fasta ili kuweza kuungana naye. Inaonyesha jinsi gani ambavyo wana kiu ya kuweza kuanza kunolewa na kocha huyo ama kuanza kupata ujuzi kutoka kwa kocha huyo. Ili uendelee kuwepo kwenye orodha ya watu ambao watakuwa wanapata taarifa hizi kwa wakati, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakwepo. Usitumie muda mwingi sana kuweza kumwelewesha mtu, mwambie tu asubscribe na yeye awe anazipata taarifa hizi kwa wakati. Asante na heshima kwa wote ambao bado wameendelea kutufuatilia na wanatuamini kupitia hapa Voice Kitaa TV. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana ambacho umeendelea kukipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Je, ni kweli msimu ujao Yanga Sports Club itatisha kama ambavyo wanasema kwamba wakati umekuwa haudanganyi ama wakati huwa haudanganyi? Kwa hiyo ni tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa Yanga au ni vipi? Hilo ni swali ambalo na kuacha nalo, hata mimi majibu sina, ila nasubiria majibu kutokea kwako.